Mkataba wa amani kati ya Rwanda AFC M23 yazua maneno mengi kwa wanamemba wa vuguvugu hilo. Baadhi yao wanasema mazungumzo kati ya serikali ya Kinshasa na AFC M23 ni jambo la heri. Mmoja kati ya wakilishi wa M23 aliyehojiwa na vyombo vya habari, Bwana Benjamin Boniba, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mkataba wa amani. Kupitia hali hiyo, mkutano wa dharura uliitishwa huko Goma ili kuambia raia kuhusiana na udhibiti wa mji wa Goma. Video hii inaonyesha hali halisi ya hotuba. Kwa upande mwingine, baada ya kukosa walichokuwa wakitafuta huko Doha, Qatar, Nangaa alifanya mkutano wa waandishi habari. Alitangaza yafuatayo: M23 itavunjwa, siyo AFC anayoiongoza yeye.
Hivi niko naambia njo kweli. Ni kweli nyewe bamwa bapende hata kusikia hapa, lakini mko obligé msikie. Juu ukatuchukia sie tuko na Mungu. Goma tukikamata kwa kutupatia cadeau. Mimi na kila siku ndakuwa nawaambia ukweli. Yeye kapende balume lakini muisikie tu. Hatukukamata Goma ku mariage ama kufeta anniversaire ama walitupatia cadeau. Tulitumikisha nguvu juu tuikamate. Hatuwezi ipana na sie kusahani hapo balisinyisha tunaipana. Damu ilimwangika. Si mnajua? Okay. Nawaza mwende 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 kabisa mulale msinzie. Kazi yetu si ni kuwatumikia. Kama maire de la ville anafanya makosa, bourgmestre, chef de quartier anafanya makosa, mtuambie, msiogope. Hii pouvoir ni ya raia, pouvoir ni ya raia. Hakuna mtu mwenye iko yule mwingine hapo mwa chama. Hakuna kabila iko yule mwingine, sio mtu ni Mtusi, ni Muhutu, ni Murega, ni Munande hivi na hivi kwa yule mwingine. Bongo, mtu asibadanganye. Mimi nawaambia kweli, niko membre fondateur. Mtu asibadanganye. Sisi wote tuko sawa, tuko Bakongomani. Kitu kingine nawaambia, walikuwa wanabadanganya hapa kama tulikia kufanya balkanisation.